Mtu yote za kupata na maradhi kama haya, lakini kila hernia ambayo nimekutajia, kila aina ya hernia ina tabia zake. Kwa mfano ile nikakuelezea umbilical hernia, huwa sana sana ni kile kitovu. So sana sana utaipata ile kwa watoto. Ni very rare utapata kwa watu wazima.
Watu wazima na.
Ukipata kwa mtu mzima sana sana utaipata kwa mwanamke, si mwanamume. Ile ya kitovu ambayo tunaita umbilical hernia.
Kwa nini?
Kwa nini kwa mwanamke? Swali zuri. Kwa sababu mwanamke huyu utampata atoka kubeba mimba. Atakwambia tena hata mimi nilibeba ma twins, ama alikuwa na maji mingi, ama alikuwa pressure nyingi wakati wa tumbo. So huyu mwanamke ambaye ile kishimo chake kilikuwa kidogo, alizaliwa maybe kimekuwa kidogo, lakini hakimsumbui, hata hana habari.
Kidogo.
Akawa mkubwa nini, akaolewa, akashika mimba. Sasa wakati wa mimba pressure imezidi, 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 imezidi.
Expansion, yes.
Sasa expansion. Mara akwambia, mimi bwana naona kitovu changu kimfura, ana mimba. Ama akimaliza kuzaa bado wengine yapotea. Utakuta, mimi nazaa kimpotea. Mwingine kwamba, mimi nazaa bado kiko. Unaona, kwa sababu ya hiyo. So hiyo umbilical hernia ni hawa watu wawili, kategori mbili ya watu. Kwa watoto wanaozaliwa, mume ama mke, haijalishi wao na watoto wa kiume wapata, watoto wa kike wapata.
Ama. Okay.
Ama utakuta kwa wanawake. Mfano, hernia ya inguinal watoto wapata, lakini very rare utaipata kwa mtoto wa kike. Kwa sababu gani? Mtoto wa kike mayai yake tulisema yako huko huko tumboni.
Yako kwenye kizazi.
Hayatoki nje. Mtoto wa kiume mayai yake yatoka nje, so kile kishimo kwake anacho. So mtoto wa kiume wengi ukiona inguinal hernia, zaliwa inguinal hernia, inguinal hernia, na wazazi wake atamleta, atakwambia afura upande mmoja ama upande mwingine. Kama mtoto wangu afura, kilia hiyo afura. Mtoto mdogo miezi tu, wengine wiki. Anzaliwa, kwamba mtoto akizaliwa la fura, la fura, wana wasiwasi nini? Sasa huwa ni ile hernia, na ni kuwa yeye ni mtoto wa kiume ndo amepata hiyo. Unaona? So kila kuna hernia za gawanya katikati.
Okay.
Kuna hernia za lemea, kuna hernia za gawanya. Kwa mfano femoral hernia. Femoral hernia sana ni kwa wanawake rather than wanaume.
Okay.
So wanaume wao sana wanachukua inguinal hernia, wanawake wanachukua femoral hernia huko chini.
Okay.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu pale femoral ile pelvis ama ufupa wa kizazi wa kike ni tofauti na wa kiume. Ule wa kike wake uko mpana, uko kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba ili sasa uweze kutoa kichwa cha mtoto, mazazi na nini. Sasa huwa ile tunaita femoral canal, kile kishimo kwake kiko more pronounced, yani kiko kipana zaidi. So ukiangalia femoral hernia wanaopata ni wanawake. Wengine wapata inguinal, wengine wapata femoral. Kwa sababu ya hizo tabia tofauti tofauti, tegemea iko wapi na itatokezea kwa nini.
Okay. Tofauti.
Kama hii hiatus hernia wanawake wanao, wanaume wanao. Hiyo ni kuna
Kwa hivyo mengine yanategemea pia na maumbile yetu.
Maumbile, yes. Yes, maumbile. Kila mtu ana maumbile yake. Kuna wale na wanaume na maumbile tofauti.
Yeah, wanawake wana maumbile tofauti, wanaume.
Yes, kama hivyo. Na wengine wako na weakness, wengine hawana weakness. Unaona katika kile kishimo.